What's good, what's good my people? It's another beautiful day ndani ya Ropai Online TV. Bwana, kama bado hauja subscribe basi haujachelewa. Chukua simu yako, aidha laptop au kifaa chochote ambacho kina access ya internet, alafu ingia pale YouTube andika Ropai Online TV. Subscribe, lakini pia usisahau ku like, kushare na kucomment kwa sababu wewe ni mtu wetu muhimu sana. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Mito Banks Heavyweight. Hii hapa ni Ndani kwa Ndani. Lakini leo hii nipo ndani ya Safi Garden kama unavyoona mazingira mazuri kabisa, maua hapa, kuna flame za maua, mitungi ya maua pamoja na uuzaji wa maua, ndio shughuli ambazo zinaendelea hapa Safi Garden. Lakini kitu ambacho kilichonileta leo Safi Garden ambayo inapatikana katika kata ya Soweto, mtaa wa National Housing, niko na mheshimiwa balozi wa mtaa huu, si mwingine anafahamika jina maarufu kama vile Joti. Kwa hiyo endelea kufuatilia uweze kujua kwamba kitu gani ambacho kinasababisha na maswali ambayo wananchi tupatia Ropai Online TV nitaweza kumuuliza mheshimiwa hapa Joti. Brother, habari?
Salama tu, mambo kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kwa jina maarufu watu wanaokufahamu ni Joti. Ili Joti ndo lipo katika vitambulisho vyako vya NIDA, katika vyeti vyako vya kuzaliwa, au jina lako kabisa ni nani?
Jina langu kamili naitwa Alinanuswe Simoni Matawasi, lakini jina la Joti ni jina maarufu ambalo nililipata kipindi hicho nipo nafanya kazi na kampuni moja ya Maisha Plus pale TBC1.
Okay.
Kwa hiyo tukaunganishwa na Joti, tukawa tunafanya naye baadhi ya kazi, lakini mimi kulingana na shughuli zingine za kichama nikawa nimebezi sana kwenye mambo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio niko mpaka sasa hivi.
Chama cha Mapinduzi. Na kweli kwa muonekano wako mtu akikutizama tu kwa mara ya kwanza akikuona atasema kama Joti huyu hapa. Sasa tuje kwenye kitu ambacho leo kimetuleta sisi kama Ropai Online TV. Wewe ni balozi wa mtaa huu wa National Housing. Sasa ulikuja na wazo lako la ulinzi shirikishi na likapokelewa, lakini malalamiko yamekuwa ni mengi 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 mno. Kwanza mpaka sasa hivi nataka nijue ulinzi bado unaendelea au umekwisha? Sababu malalamiko yamekuwa mengi, watu wanaibiwa.
Lengo mimi kama kiongozi yoyote kwa utaratibu alionao kwa mujibu wa sheria, kanuni za taratibu za serikali, lakini pamoja na chama kinachoniongoza mimi ambayo ni Chama cha Mapinduzi, kwamba kiongozi yoyote lazima aweze kutatua kero za wananchi.
Naam. Ndio.
Na lengo la kwanza ama wakati naingia kwenye uchaguzi ama nagombea nafasi ya ubalozi na serikali za mitaa mwaka 2014, lengo ilikuwa ni kuhakikisha tunatatua kero za wananchi ikiwemo mambo ya elimu, afya, michezo, ulinzi na usalama.
Ndio.
Lakini baada ya kuona kukuwa na changamoto kubwa sana katika eneo letu la vibaka na wezi, nikaona mwezi wa 6 nianzishe swala la ulinzi shirikishi.
Naam.
Na baada ya kulianzisha, kwa sababu nikalipeleka kwa wananchi, wananchi wakalipokea vizuri kwamba ni jambo zuri ambalo litakuwa na tija na manufaa kwa wananchi. Nilifuata michakato yote ile ya kiserikali, kuitisha mikutano ya hadhara, kuwaambia lengo, wananchi wakakubali hilo lengo la ulinzi shirikishi.
Ndio.
Na ulinzi ulianza rasmi tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2023. Na ulivyoanza ule ulinzi, malengo yangu ilikuwa ni kuhakikisha eneo linakuwa salama, na kweli kwa kipindi kile ilikuwa ni salama, hakuna wizi, hakuna kitu chochote kilichokuwa kinachohusiana na ulinzi na usalama kilichojitokeza ndani ya huo mtaa. Nilisimama kama mratibu na kusimamia, kwa sababu kulikuwa na changamoto, tuliweka watu ambao watakusanya fedha kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu sisi kama viongozi hatuna fedha za sisi wenyewe za kutoka mfukoni, tunategemea michango ya wananchi.
Kweli kabisa.
Na tukasema kila mwananchi mmoja atakuwa na changa kwa kila nyumba itakuwa inatoa shilingi 3,000 kwa mwezi, ambao tuna nyumba 218 ambayo inakuja kama 454,000 ambao ni 654,000, ambayo hiyo fedha ndio ilikuwa ni fedha ya kuweza kuwalipa walinzi.
Ndio.
Nilivyoanza nikasimama mimi mwenyewe, mtu ambaye tulikuwa tumempa kusanya zile fedha, wiki ya kwanza hakuweza kukusanya, akisema kuna changamoto katika mambo yake. Wiki ya pili, wiki ya tatu nikaona wale walinzi, kwa sababu mimi ndio nilio organize na kuanza kufanya nao kazi, nikaingia mimi mwenyewe mtaani kuanza kukusanya zile fedha. Na nilibahatika kuwa na walinzi 6.
Ambao wale walinzi mimi nilikuwa nakusanya kila mwezi takribani shilingi 600,000, ambapo baada ya kukusanya zile fedha nikawa namlipa kila mlinzi shilingi 100,000 kwa mwezi. Lakini kuna vifaa ambavyo tulikuwa tumeanza navyo, tulinunua tochi, kuna baadhi ya vitendea kazi, silaha ambazo kwa mujibu wa sheria huwezi ukatangaza silaha kwamba ni silaha gani tulikuwa tunatumia, lakini silaha ambazo walinzi walikuwa wanatumia usiku, kuna tochi, kuna firimbi, ambavyo ilikuwa vitendea kazi katika shughuli zile, lungu zinazotumika zile za kisasa za kipolisi.
Ndio. Okay, sawa. Sawa sawa sawa.
Kuna vitu ambavyo vingi tulikuwa tunatumia lakini hivyo kwa sababu kitu cha kwanza unapokuwa kiongozi lazima uwe mzalendo katika eneo lako.
Ni kweli.
Cha kwanza mimi nibeba uzalendo, nikakubali kupata shida, kuumia, kufanya nini, kutukanwa kwa sababu ya mtaa wangu uwe salama. Na kwa kweli nilivyosimamia lile swala kwa kipindi cha miezi mitatu, hakuna wizi, hakuna mlinzi aliyelalamika kwamba alipwi mshahara, na hakuna mtu aliyelalamika kwamba kwake kumevunjwa.
Ndio.
Lakini baada mwezi wa 9 mwanzoni ulivyoanza, kuna sintofahamu, sikujua zimetokea wapi. Kuna mtu akaleta taarifa kwenye grupu kwamba Bwana Joti mwanzoni alikuwa anawalipa shilingi laki laki wana walinzi 10. Lakini na kwa sasa hivi walinzi wamepungua, anawalipa lipa laki laki, lakini walinzi wako 5.
Sawa.
Na akaenda moja kwa moja kwamba Joti anaiba fedha.
Fedha
Maana yake aliona kama mimi nachukua fedha, anaiba fedha. Sasa ukipiga mahesabu, cha kwanza hatusijawahi ajiri walinzi 10 katika eneo letu hili.
10, ndio.
Mimi nimeajiri walinzi 6, lakini kuna walinzi kwa sababu bwana mimi mambo ya jeshi ni professional yangu, nimesomea mambo ya jeshi, kwa hiyo najua kanuni zote za ulinzi.
6. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna watu tulikuwa tunafanya nao kazi, lakini tabia zao zilikuwa sio salama, walinzi.
Au walinzi. Okay.
Kwa hiyo unakuta mwingine badala ya kuingia kazini saa 5:30 anaingia kazini saa 9, anaingia kazini saa 8, alafu anaondoka saa 10. Wale nikawa nawatoa. Kwa hiyo nimewatoa walinzi wengi ambao kama wanne ambao ni wasimamisha kazi kwa sababu ya hizo taratibu, kwamba afati kanuni na taratibu za kijeshi za ulinzi, nikawatoa.
Sawa sawa.
Lakini walinzi walioajiriwa ni walinzi 6 ambao kila mwezi walikuwa wanasaini 100,000 moja.
Sawa.
Sasa nilivyotokea hizo sintofahamu, na mimi sikukurupuka kuanza kuzijibu zile hoja, kwa sababu mimi ni kiongozi, nipo kwenye utumishi, ni kiongozi sio ni mtumishi, nina kiapo ndani ya serikali.
Ndio.
Nimeapa kwa mwanasheria mkuu wa serikali wa halmashauri kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusimamia sheria ndogo ndogo za halmashauri. Cha kwanza mimi nilifanya sensa ya nyumba na watu. Katika eneo letu la National Housing kuna nyumba 218. Kuna takribani watu 500. Umeelewa? Katika nyumba 218 iliyopo National Housing najua mwenye nyumba na najua wapangaji waliopo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na nyumba 218 katika watu 500 nina namba za simu mpaka sasa hivi nina namba 385. Nilihakikisha kila mwananchi ana namba zangu. Kwa ukiangalia mimi sasa hivi katika wananchi 500 waliopo hapa kuna namba takribani 300 na au 400 na wananchi waliopo hapa na namba zangu za simu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilichokifanya, nina takwimu ya nyumba. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, kwa sababu ile takwimu na nimeiweka kwenye nina laptop, nimeweka kwamba mtu aliyelipa, kila mtu aliyelipa, kwa sababu nilikuwa na kitabu cha risiti.
Okay.
Kwa kila mtu aliyelipa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 naorodhesha kwamba waliolipa ni hawa 100 kadhaa.
Ni hawa.
Kwa sababu ukiangalia kama taarifa ya mwanzo mwezi wa 6 walilipa watu 120.
120 kati ya watu 300 na 200,
Umeelewa? Katika nyumba 218.
218.
Kwa nilikuwa naenda kadri ya siku zinavyozidi kwenda, makusanyo walikuwa wanafanya nini? Yanaongezeka kulingana na watu walivyokuwa wanaona juhudi na kazi ya walinzi wanavyofanya kazi mtaani.
Yanaongezeka.
Wakipita usiku, mbona nawaona kawa wanalipa fedha kwa wakati. Kwa hiyo tukawa tunapata makusanyo mengi ambayo ilikuwa imepelekea kila tarehe 11 mwezi unaofuata ilikuwa ndio tufanya nini? Tuwalipe watu fedha.
Mshahara yao.
Lakini sisi tukaona Kwa sababu fedha tunapata kwa haraka na tunapata mapema. Kwa hiyo ikawa tarehe 4, kila tarehe 4 nawaita na wasainisha fedha.
Kwa hiyo ulikuwa unazikusanya fedha mkononi na baada ya hapo unawaita wale vijana ambao ndio walinzi, unawakabidhi na unawasainisha kabisa.
Na wasainisha kwa sababu pia katika tuliunda kamati. Tuliunda kamati ambayo hiyo kamati ilikuwa inasimamiwa mwenyekiti wetu ni Anodi Kimaro. Kwa hiyo hata zoezi lilivyoanza, fedha za kwanza tumezipata, tukazipiga mahesabu wote kwa pamoja. Fedha ya kwanza tulipata 500,000 na shilingi 10,000. Baada ya kupata ile fedha tukasema hii fedha tugawanyishe walinzi ili waweze kujikimu. Lakini vile vile tukaelewana kwamba kwa sababu walinzi wanafanya kazi tuwalipe fedha kwa muda, na tukaendelea kuwalipa fedha kwa muda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwenyekiti Anodi Kimaro, mwenyekiti wa kamati Fredi Asenga, kwa hiyo niko na mimi, kwa hiyo kulikuwa na mkusanyaji anaitwa Lina Fredi. Kwa ndo tukawa tumejumuika na kweli tulifanya kila kitu, sio kwamba tulikificha.
Okay.
Na wale walinzi tulikuwa tunawaita, na ilifika mwisho wa siku, kwa sababu na mimi nilikuwa nachoka, nilikuwa nazunguka na wale walinzi kukusanya fedha.
Fedha, sawa.
Hata kama sipo, kuna muda na mimi nina shughuli zangu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mtumishi wa serikali, lakini vile vile nipo kwenye mambo ya jeshi. Kwa kuna muda huwa nahitajika kwenye shughuli maalum za kijeshi, nahitajika pale polisi, nahitajika kwa kamanda wangu wa jeshi pale mkoani, naenda kufanya kazi za kijeshi. Kwa hiyo unakuta kuna muda sasa na mimi naweza kawaambia wale walinzi, jamani, nendeni kakusanyeni fedha, alafu mkishakusanya tuziweke kwenye taarifa iliyo sahihi.
Sawa, ulisema kuna siku katika group la WhatsApp uliona kuna mtu akitoa comment kwamba kuna walinzi 10, 10 wamepungua, alikuwa analipa laki laki. Nataka kujua sasa kipindi mnaajiri wale walinzi sita, labda mlikuwa mtoe mrejesho kwenye group, sababu kama taarifa mlikuwa mnatoa walinzi sita, afu mtu akija akisema na walinzi 10, wakati wananchi wote wakiwa wanajua kwamba walinzi wanaolinda ni sita, alafu mtu akaja na story tu ya walinzi 10. Je, kipindi ambapo mnatafuta wale walinzi mkawapata sita, mlirudi katika grupu kuwajulisha wananchi wenu wa mtaa National Housing kwamba tumepata walinzi sita na malipo yatakuwa namna hii?
Labda nirudi, unajua mnapoanzisha ulinzi kuna kitu kinaitwa mkutano mkuu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Na kuna kitu kinaitwa sheria ndogo ndogo ambazo zinaundwa na mtaa. Ndo kama sheria ndogo ndogo za National Housing zikaanzisha ulinzi shirikishi.
Shirikishi. Sawa sawa.
Na hao watu sita walichaguliwa na mkutano mkuu.